Wanatuambia watu wa starehe kwamba Nabiyullah ya mzee wetu Adam aliumbwa siku ya Ijumaa, aliumba siku ya Ijumaa na aliingizwa peponi siku ya Ijumaa na alitolewa peponi siku ya Ijumaa na alishushwa huku chini ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Aliumbwa kwa mujibu wa hadithi ilikuwa ni mwishoni mwishoni wa mchana, mwishoni mwishoni wa mchana, yani maana yake baada ya alasiri ya siku ya Ijumaa ndio mzee wetu aliumbwa. Sasa wakati Mwenyezi Mungu ameshamweka pale, sasa anampulizia roho Adam, ile roho imeingia, ilipitia juu. Kama kawaida roho huwa inatoka wapi? Inatoka juu. Ikitoka inatoka, inaanza huko, inatoka juu. Na vile ilivyowekezwa Allah aliweka juu, ikaingia roho. Ile roho ilipofika kwenye nini? Kwenye macho, yale macho yakawa kidogo yanapata uhai, kwa sababu tayari kuna roho ishaingia. Yaani lile dongo lile lishaingizwa na uhai wa roho, akaanza kuwa na kapua kapua. Kwa hiyo kapua kapua kaona vitu. Alivyoona Adam pale akaanza kuwa sana kapua kapua. Imesogezwa mbele kidogo, kidogo akajitikisa, akaona kama kichwa kinatikisika. Huko bado kimekaa, roho haijafika huku, hawezi kufanya kitu. Kwa hiyo Adam akaanza kuwa sasa anafanya nini? Anapapara ya kutaka anyanyuke, labda yani kabla al-magharibi hivi awe tayari kashasimama. Hii ni hadithi imezungumzwa na wanawazuoni. Khalaqa Allahu Adama baada kulli shay'in min akhir an-nahari min yawmi khalaqa al-khalaiqa falamma ahya ar-ruha aynayhi wa lisanahu wa ra'sahu wa lam yablugh asfalahu. Ilipofika roho katika macho na ulimi na kufika chini kidogo, qala, alisema ya rabbi istajil bi khalqi, ya Allah fanya haraka kuniumba mimi, kabla ghurubi shamsi, kabla jua lijazama. Makishaona kama kesha unaona mambo vile, unaona kana sasa huwezi kunyanyuka we hapa uko hai, lakini huku bado kumekufa, hakuna roho haijaingia. Ndio maana ni maiti, mtu anapokufa utaona wazee wenye kuelewa huwa wanamgusa namna hii. Hata huku bwana kama kashapoa, maana roho ishafanya nini? Ishaondoka pale. Hapo kashapoa, lakini hapa bado mzima huyu. Kidogo jamani, na hapa sipo. Kidogo mnaona mne macho anaangalia, ndio ishatoka tena. Sasa Adam alitaka kufanya mambo namna hii, anyanyuke pale. Sasa ile haraka aliyosema Adamu, ndio Mwenyezi Mungu anasema huyu bwana mwanadamu baba yao mwenyewe aliumbwa katika nini? Katika tabia ya kuwa na pupa. Si tabia mbaya, lakini maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbaya ni hiyo pupa yako au haraka unaitumia vipi, lakini ya maumbile wala Allah hajatutukana, ili akatupa tu sifa zetu, tuko hivyo. Tunapoendea mambo yetu tuwe tunajijua, tuna asili hiyo. Imeleka ndugu zangu vizuri? Hiyo moja. Ya pili wanasema ile min ajali ni haraka. Wakisema haraka ni kwamba kama nilivyosema ndio wale yani maumbile na kadhalika. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Jibril anamletea Qur'ani, Mtume sallama anasomewa Qur'ani. Sasa alifanya nini Mtume? Alikuwa anafanya pupa ili aweze kuhifadhi yale maneno anayoambiwa na Jibril, anaogopa yatamtoka. Mwenyezi Mungu alimwambia nini? La tuharrik bihi lisanaka litajala bi. Ya Muhammad, usifanye kutikisa tikisa ulimi wako ili ufanyie pupa hiyo Qur'ani. Inna alaina jamaahu wa Qur'ana, ni jukumu letu sisi kuikusanya Qur'ani wa Qur'anahu, na kukusomea hiyo Qur'ani. Fa idha qara'nahu, ndio hivyo, fattabi Qur'ana. Na wakati tunapokusomea wewe tulia tu, ifuatilizie Qur'ani inavyosomwa. Imeleka vizuri. Aliambiwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aliambiwa la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, yani usitikise tikise ulimi wako litajala bihi, ili ufanye pupa. Kwa sababu gani? Hiyo ndio maumbile ya mwanadamu bana. Mtume kwa maneno mazuri yale. Sasa ona kama Jibril huyu itakuwa vipi hapa? Sasa naye akisomewa na inna lillahi inna ila Allah ma inna kadha naye tulia bwana mkubwa, usiwe na wewe, sikiliza tu. Kazi ya kuitulia ikae katika kifua chako yetu tunayo. Na Allah kazi yake hajaifanya, ameifanya. Allah ameifanya kwa mtume wetu, aliweka kifuani, na Allah ametuonyesha, kwa sababu hii ni Qur'ani kwa vijana wetu wa leo mpaka kiyama. Wanafanya nini? Wanaiweka. Haraka iko wapi? Usina haraka, Mungu sasa ataiweka tu Qur'ani. Lengo letu, mwanadamu ameumbwa kutokana na pupa na haraka haraka. Haya ndio lengo letu, lilikuwa tunataka tubainishe hilo.
Na huo tena ni msemo watu wale ambao ni wasomaji, huo ni msemo wanasema khuliqal insanu min ajal. Waarabu walikuwa na misemo yao, misemo, na Mwenyezi Mungu Qur'ani kaileta katika lugha ya Kiarabu. Waarabu walikuwa wanasema hivi, mtu akiwa kuna jambo analifanya fanya sana, basi wanamwambia katika misemo ya Kiarabu, mtu kama kuna jambo analifanya fanya sana, basi watamwambia wewe uliumbiwa na hilo. Umeelewa vizuri? Unaona bana, huyu bana huyu kama aliumbiwa ubishi. Yaani mtu ni mbishi mbishi sana, unaweza kumwambia kama aliumbiwa na ubishi, kama aliumbwa na ubishi. Huyu aliumbwa mvivu mvivu, huyu aliumbwa kadha. Walikuwa na misemo yao namna hiyo. Sasa ndipo aliposema Mwenyezi Mungu khuliqal insanu min ajal, kwamba mwanadamu aliumbwa kutokana nini na pupa, ni kutokana na tabia ambayo mwanadamu amekuwa nayo, ndio Allah akasema hivyo. Sasa anasema saurikum ayati, mimi nitakuonyesheni ayati, fala tastajilun, msifanye haraka. Nitakuonyesheni aya zangu, fala tastajiluna, msifanye haraka, msifanye pupa. Haya, tumesema tu hapa kitu kimoja, mwanadamu aliumbwa na nini? Na pupa. Sio tusema hivyo? Sasa hii pupa iliyokusudiwa hapa sasa kwa hawa mashirikina ni pupa gani? Nataka tuelewe, pupa iliyokusudiwa kwa hawa mashirikina ni pupa ile ambayo waliokuwa wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi, ebu tuletee hiyo adhabu. Wewe si unasema kwamba kuna adhabu, kuna kifo, kuna nini, mambo mengi, kuna Mwenyezi Mungu. Sasa tunataka sisi utuletee hiyo adhabu tuione. Maana ni maneno maneno unadanganya watu. Haya, hicho kifo tukione, hiyo adhabu tuione. Haya ni maneno ambayo walikuwa wanasema. Sasa haya maneno walikuwa wanasema ndio pupa yenyewe, ndio pupa yenyewe. Wanajisahau watu wa nyuma, kaumi Nuhi, kaumu nani, kaumu nani. Swali hili kisha hivyo hivyo, na wao historia walikuwa wanaisoma, si hivyo hivyo walikuwa wanaisoma, lakini pupa yao wakawa wanapupia kumwambia mtume awaletee adhabu, na ushahidi wa pupa hiyo ambayo ndio hiyo imezungumzwa hapo. Mwanadamu anapupa ya kutaka mambo ambayo hayamuhusu, akae kimya tu atayaona. Nini walisema? Aya inayofuatia, wayakuluna mata hadha alwa'du, na walisema sasa kumwambia mtume, ndio pupa yenyewe sasa hiyo. Wayakuluna, walisema mata hadha alwa'du, ahadi ya hicho kiyama ni lini? Mata hadha alwa'du, ni lini hadha alwa'du? Wa'du gani? Yani ile ahadi ya hicho kifo au kufa au kiyama. Alwa'du kwa maana ya kiyama. Sasa hiyo kila siku tu, jamani muogopeni Mwenyezi Mungu, kuna kiyama. Jamani muogopeni Mwenyezi Mungu, kuna kiyama. Sasa hicho kiyama hicho ni lini? Mbona tukioni? Hebu kije. Katika mifano ile, mimi kila siku kupiga mifano ya watoto wadogo. Unajua watoto wadogo huwa anaweza akakujengea hoja afa akajiona yeye kashinda. Anakuambia mtoto mdogo mdogo, wewe mkubwa, wewe mdogo, anakuambia ukinipiga unanionea. Jamani, watoto wasemaje namna? Ukinipiga unanionea, ukiniacha unaniogopa. Sasa shaka unafanyaje hapo? Hebu niambie unasemaje sasa? Sio hoja hiyo nzito. Kwa ni hoja nitafuta ushindi. Yaani manake chochote kitakavyokuwa basi ndio hivyo. Sasa hawa makafiri hawa ndio waliokuwa na tabia ya kitoto ya watoto wadogo. Yaani walikuwa na tabia ya kumwambia mtume maneno ambayo ya kipuuzi, ili katika hali zote mbili waonekane wao wameshinda. Wanaambia mataa hadha alwa'du, hicho kiama ni lini? Yaani maana yake kwamba kilete sasa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanyi kazi hivyo. Tuko pamoja ndugu zangu? Jamani, hii ni funzo na kwa sisi vile vile. Hata katika mambo yetu tunafanya mambo yetu haya. Usione unafanya kosa ukaona umeachiwa basi ukaona ndio itakuwa hivi hivi tu. Hapana. Allah hajaribiwi na Allah haharakishwi. Allah mipango yake ameshaipanga. Na kwa sababu Allah ameshakwambia kiama kipo na ameshakwambia kifo kipo na wanakufa watu na wewe unashuhudia. Sasa unahangaika nini kitu ambacho kipo? Vipi unakuwa na mashaka na kitu ambacho kipo? Kwa hiyo maana yake ndugu zangu, tujiangalie sana na misemo au na tabia za namna hii. Wayakuluna mataa hadha alwa'du, na wanasema hicho kiama chenyewe kitakuwa lini? In kuntum sadiqina, ikiwa mnasema kweli. Yani wanaambia mtume, kama wewe ni mtume kweli, Hicho kiama ni lini? Si ndio ile unaniogopa na unanionea? Sio maana yeye kwa mkweli kiama ni kioni. Sasa kama kiama siku ile hakipo, maana yake mtume nani? Muongo, sio maana yake? Ni kweli si kweli? Kiama kiko wapi? Leo hakuna, kesho hakuna, kesho kutwa hakuna. Si anatoka mtu barabarani, jamani, si nilikwambia ni muongo yule, hicho kiama chake hakipo, sio maana yake hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa ni wapuuzi, lakini walikuwa wanafanya upumbavu ambao haufai na wala haupendezi kwa wao kufanya vitu vya namna hiyo. Na sisi tusiwe katika watu ambao tutafanya vitu vya namna hiyo. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya inayofuatia, lau ya'lamu alladhina kafaru, lau ya'lamu alladhina kafaru, laiti wangetambua wale watu ambao waliokufuru, hina la yakufuna an wujuhihim nar, pale ambapo la yakufun, hawawezi kuziwia, pale ambapo hawawezi kuziwia an wujuhihim, kunako nyuso zao, annara, moto. Yani manake Allah anapiga mifano kama hawa watu wangejua hawa watu hali ambayo itakayekuwa huko kiyama, adhabu inakuja, halafu hawawezi wao kujizuia na huo moto kwa kutumia nini? Nyuso zao, au kutumia mikono yao, yani kuzuia nyuso zao, au kutumia chochote kile. Wangejua na wakahisi na hisia hizi, wangejua uzito wa siku hiyo, ukweli wasingeweza kusema hayo maneno ambayo wanayosema. Anatuambia hapa huyu mtu wa lugha, anasema hii kwamba lau ya'lamu alladhina kafaru, hii ni jumla, hii ni jumla inathibitisha ya nyuma. Habari ya nyuma walizungumza kiyama ni lini. Sasa jumla hii inathibitisha kwamba wao kama wangejua habari za kiyama na uzito wake wasingesema maneno hayo ya kipuzi ambayo yanasema. Anasema kwamba laiti wangejua wakati huo, basi jawabu lake ni mahadhufu takdiri yake, lau alimu alwaqta alladhi la yakufuna an wujuhihim an-nar, laiti wangejua wakati ambao ukifika huo hawataweza kuziwia nyuso zao na moto, kama wangefanya hivyo wasingefanya lamastajalul waida, wasingefanya haraka hiyo kiyama kije, kwa sababu kikija habari yake ni kubwa na ni nzito, sababu hamna namna kufanya. Au kama wangejua hilo, basi wangejua ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo analowaambia. Tuko sawa sawa jamani? Haya, tuendelea. Mwenyezi Mungu anasema wala an dhuhurihim, wala wasingeweza kuziwia kunako dhuhurihim, migongo yao, wala hum yunsarun, wala wasingeweza kunusuriwa. Yani maana yake laiti wangeyajua hao makafiri, wangeyajua yale yatakayokuwa wakati wa kiyama, na katika hali ambayo watakuwa la yakufuna an wujuhihim nara, hawawezi kuzuia kunako nyuso zao moto, wala an dhuhurihim, wala hawawezi kuzuia kunako migongo yao, wala hum yunsarun, wala wao hawatanusuriwa. Yani hakuna kitakachowanusuru endapo siku hiyo imefika, hakuna kitakachonusuru. Wangejua. Yani hapa ni Mwenyezi Mungu anacheza na hisia.